Zende, nimekuja mahali unapoishi sijakukuta. Pia nimezunguka sehemu zote sijakuona. Lakini nimekaa nimejifikiria, nimegundua kuwa upo maeneo haya.
Vipi kuhusiana na hali ya mke wangu?
Mke wako anaendelea vizuri tu. Pia na taarifa njema nimekuletea.
Taarifa njema? Ni taarifa gani hizo?
Zende, unatarajiwa kuitwa baba sasa.
Yaani unamaanisha nini kusema natarajia kuitwa baba?
Mke wako ana ujauzito, na ujauzito huu ni wa kwako, kwa maana nilisikia akikutaja zaidi ya mara tatu.
Kitego, hivi hichi unachokiongea unaongea mradi kwa kunifurahisha wakati huu au unamaanisha? Yaani kati ya moja ya ndoto zangu katika maisha yangu ni mke wangu kunibebea ujauzito. Kikweli wacha nikaone mke wangu.
Kitu unachotaka kukifanya unaenda kuharibu sasa. Tambua kuwa mke wako ana ujauzito na anajua kwamba ulikufa. Je, akikuona kwa wakati huu itamletea shida kiupande wake. Mimi ninachoona bora usubiri kwanza.
Hivi swala hili yule mshenzi mpumbavu anafahamu kuwa mke wangu ni mjamzito?
Hapana, hajui. Pia nakuhakikishia nitakuwa bega kwa bega pamoja na mke wako ili kumhakikishia usalama yeye na mtoto wake aliyekuwa tumboni.
Mtu mliokuwa mkimtegemea ambaye ni chifu wa himaya ya Mbwigu hayupo tena duniani. Yaani inamaanisha ameuawa au amekufa.
Kitego, kulikoni? Mbona umemleta huku chifu? Kwa kitu gani kinachoendelea katika himaya?
Zende, wewe acha tu. Tulanongo ameniagiza kuwa nikamuue chifu.
Nasema nini? Chineke mwe wamuue chifu.
Naye alijua kuwa mimi nitakamilisha hili jambo lake. Lakini mimi siwezi kufanya hivyo. Ndio maana niamua nimlete huku ili kwa usalama wake.
Na tena nimekumbuka. Vipi kuhusiana na Zizo? Taarifa naye zozote au kaonekana katika himaya?
Zizo sina taarifa nayo zote. Ila kwa sasa kinachopasa Zende, usimjali Zizo wala mtu yoyote ule. Mjali chifu, mlinde. Sawa?
Unacheka kwa kuwa nafurahisha hichi ninachokiongea, si ndio? Hauna uchungu kwa sababu mimi yule ni mke wangu. Pia kanibebea ujauzito wangu. Hivi inawezaje mimba kukua na kaja kuwa mali ya Tulanongo?
Hichi ninachokiongea wewe kila siku ukielewi.
Ni mtu wa kulalamika tu. Nakwambia subiri kwanza. Utakuja kuelewa baadaye.
Nitakuamini vipi wakati uliokuwa unashirikiana na Tulanongo? Nitakuamini vipi?
Tulanongo nashirikiana naye kifaida. Na wewe unapaswa uniamini.
Hapana. Naomba niruhusu nirudi katika himaya niweze kumsaidia mke wangu.
Ukirudi kwenye himaya utaleta matatizo. Na hili swala nakwambia zaidi ya mara tatu sasa. Lakini wewe hunielewi.
Kitego hujui tu unachokizungumza. Kitego hujui tu unachokiongea. Sasa nisikilize. Nisikilize kwa umakini na ikuingia akilini. Chochote kibaya kitachomkuta mke wangu, jua sitofikiria wewe ni nani na nitajua wewe ndio umeshirikiana nacho.
Na hivyo ndio ilivyokuwa Kizunga.
Hakika wewe ni shujaa sana, unastahili pongezi. Asanteni jamani.
Mkuu, una maana gani kufanya hivyo? Mbona siku hizi sikuelewi?
Mkutu wa Nongo, sina kazi mbovu, na nimemwandaa huyu aje awe silaha yetu ya baadaye, kwa maana uko mbeleni tuna vita kubwa inayokuja, na si muda mrefu nitakuwa chifu wa himaya ya Mbwigu. Kwa hivyo nitakuwa na maadui wengi, na nimefanya hivi mahususi kwa ajili ya kumwandaa huyu atusaidie. Na hii mnayoiona hii ni hazina yetu, lazima muitunze kwa heshima na taadhima, maana tunaitegemea. Bila hivyo inaweza ikatuyumbisha katika mipangilio yetu.
Nadhani unajua kilichotuleta. Toka tumeingia katika himaya, naona unashangaa shangaa tu. Hali ya kuwa unajua mbele yetu tuna jukumu zito sana.
Usijali mjumbe, nakuelewa sana na nitatekeleza majukumu yangu ipasavyo.
Pia ukiachana na hayo, kuna jambo nataka tulifanye.
Sijawahi kuona kabla katika hii himaya. Unaonekana ni mgeni. Je, kama ni mgeni, unaweza kuniambia kuwa umetokea wapi?
Ni kweli nimetokea himaya ya jirani. Himaya yetu imekumbwa na matatizo, hivyo nimekuja huku ili kunusuru maisha yangu.
Oho. Basi karibu.
Huyu kijana mbona anaonekana kama si binadamu wa kawaida? Na kwa nilivyomtazama anaonekana kama ana kitu mwilini mwake. Kwa uchunguzi wangu nishapata majibu. Mjumbe, kuna kitu nimekipata.
Ni kitu gani hicho?
Katika ule mpango wetu kuna kijana nimekutana naye, na kwa nilivyomuona anaonekana si binadamu wa kawaida.
Si binadamu wa kawaida?
Ndiyo. Na kwa ninavyoona katika ule mpango wetu ni bora tuanzie hapo.
Sawa, huyo kijana inahitajika uwe naye karibu ili tupate pa kuanzia. Ila kuwa makini.
Sawa mjumbe.
Huyu ni nani? Anaonekana ni mgeni. Na apata wapi ujasiri kuingia katika hii himaya? Ngoja nikamsanyue. Wewe mshenzi! Ah, isha kwa noma hii.
Ni lazima tupambane Baruti. Vipi?
Wamerudi.
Ni wakina nani hao?
Ni wale nyoka.
Nyoka?